Shifting focus, President William Ruto has once again trained his attacks on the united opposition, accusing them of lacking vision or agenda for Kenya. Addressing Samburu residents of Wamba, the president said the Kenya Kwanza administration has an elaborate plan to change this country from a third world to a first world country, just like Singapore. And as Chris Thyra now reports, the president was confident of a second term in office due to his development track record.
For the second day running, President William Ruto continued to pitch tent in Samburu County, launching various development projects, including the Affordable Housing Project and the Wamba Maralal Road. The president used the opportunity to attack the united opposition, terming them clueless on running a country.
Wale majamaa mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Ama mnasemaje watu wakisema? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua?
The president, who was accompanied by local leaders, once again said he has no serious opponents who can challenge him in 2027.
Mnajua mimi nilikubaliana na former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tukasema tuondoe siasa ya chuki Kenya, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based, ya mapana na marefu ya kuunganisha Wakenya wote.
Sikufikiria tutapata barabara yetu ya Kisima to Wamba to Lerata to Baragoi to Losuk, Kisima Town yote ikuwe na lami.
Tunasemaje wote? Kejite Enkajang.
Principals in the united opposition have assured their supporters that they will remain united in order to deny President William Ruto his second term in office. The leaders have said that they will announce their preferred presidential candidate a few months to the August 2027 general election.
Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote, kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali.
On Sunday, the Samburu Governor Jonathan Lesiit left many astonished after he advised the president to eliminate a road contractor.
Your Excellency, bado narudia, hii barabara Losu ukisimama, mimi nataka uue contractor. You must kill that guy. Huyo mtu amecheza. Umelipa yeye na amekataa kufanya barabara.
Construction of affordable houses is currently ongoing in all the 47 counties. Chris Thairu, KTN.
To some sad news now.